Ujumbe wetu unasema usiingie kwenye laana ya kumsema mwingine ili upate nafasi kwenye moyo wa mtu au moyo wa Mungu. Usiingie kwenye laana ya kumsema mtu ili upate nafasi kwenye moyo wa mtu au kwenye moyo wa Mungu. Haleluya. Usiingie kwenye laana. Usiingie kwenye laana ya kumsema mwingine ili upate nafasi kwenye moyo wa mtu au kwenye moyo wa Mungu. Kitabu cha Luka sura nzuri ya 18 tukianzia mstari ule wa 9 hadi mstari wa 12. Tunaenda kumtazama mtu mmoja ambaye alikuwa anajihesabia kuwa na haki. Wakati anajihesabia kuwa na haki, akawa akiwashtaki wenzake mbele za Mungu. Haleluya. Akawa akiwashtaki wenzake mbele za Mungu. Kumbuka nimesema usiingie kwenye laana ya kumsema mwingine ili upate nafasi. Upate nafasi kwa Mungu au kwa mwanadamu. Kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari ule wa 9 mpaka 12 tutasoma. Biblia inasema akamwambia mfano huu, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Ninaomba unisikilize. Tunaona mtu mmoja ambaye ni Mfarisayo ameenda mbele za Mungu, badala aeleze haja ya moyo wake mbele za Mungu, akaanza kuwachongea wengine. Nikasema usiingie kwenye laana ya kumsema mtu mwingine, kwa mtu au kwa Mungu, ili wewe upate nafasi kwenye moyo wa huyo mtu au kwenye moyo wa Mungu. Huyu Mfarisayo tunaona anaenda mbele za Mungu Akijihesabu yeye kuwa ana haki. Akasema mimi sio kama hao wengine, kwa sababu hao wengine ni wanyang'anyi, ni wadhalimu, ni wazinzi, wala mimi sio kama huyo mtoza ushuru. Yaani badala aeleze kile ambacho kimemfanya akutane na Mungu wake, anaanza kufarakanisha mtu mwingine na Mungu. Nifuatilie kwa umakini. Yaani mimi nimefika nyumbani mwa Bwana, badala nieleze haja ya moyo wangu mbele za Mungu, naanza kueleza mambo ya mtu mwingine mbele za Mungu. Ni nini ninachokitafuta kwa Mungu? Najipakaza uzuri mbele za Mungu, nionekane nina haki mbele za Mungu. Mungu anakataa. Nikasema kuna watu wanapata laana kwa sababu moja tu ya kumsema mtu mwingine ili yeye apate nafasi. Anamchafua mtu mwingine ili yeye apate nafasi. Kwa hiyo huyu mtu anapata laana ya kumsema mtu mwingine ili yeye apate nafasi. Mpendwa, naomba unisikilize, tunatamani kufundishe ili ujue namna unapokaa mahali kuanza kumjadili mtu ili wewe upate nafasi kwenye moyo wa huyo mtu unayemzungumza, unayezungumza naye, au kwenye moyo wa nani? Wa Mungu. Huyu mfarisayo anasema mimi sio kama hao wengine, kwa sababu wao ni wanyang'anyi, kwa sababu wao ni wadhalimu, kwa sababu wao ni wazinzi. Tena mimi sio kama huyo mtoza ushuru. Anamuonyesha, maana walienda wawili kusali. Biblia inasema alikuwepo mtoza ushuru na huyu mfarisayo. Mfarisayo amesimama anaanza kuzungumza hayo, lakini yule mtoza ushuru kasimama mbali, akawa hataki hata kutazama madhabahuni kwa Bwana. Anaficha uso wake akijipiga kifua kwamba Mungu nisamehe, unirehemu mimi. Lakini kuna mmoja amejihesabia haki. Sasa anaanza kumsema vibaya aliyeenda mbele za Mungu ili yeye apate nafasi kwa Mungu. Mungu akasemaje? Biblia inasema ni yupi aliyeondoka nyumbani akiwa amehesabiwa haki? Anakuja kuonekana aliyehesabiwa haki ni yule aliyekaa mbali akasema, Mungu ninaomba unisamehe. Manake yeye hakukaa na kuanza kumjadili mtu mwingine. Yaani yeye alikuwa na ya kwake kwamba mimi Mungu nimekosea kweli, nisamehe. Lakini yule mfarisayo anasema mimi sio kama hao, mimi natoa zaka kwa juma, kwa wiki mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Natoa zaka. Lakini wengine ni wanyang'anyi, ni wazinzi, ni wadhalimu, ni watoza ushuru na hawaji kwako kutoa zaka. Umetumwa unizungumzie kwa Mungu. Unachotafuta ni nini? Maanake unatafuta nafasi kwenye moyo wa Mungu uonekane wewe uko bora kuliko wengine. Niko na nani hapa nasema naye? Kumbuka ujumbe ninaokufundisha unasema usiingie kwenye laana ya kumsema mwingine ili upate nafasi kwenye moyo wa mtu au kwenye moyo wa Mungu. Tumeanza kuona kwa habari ya kwenye moyo wa Mungu, Mfarisayo anaanza kumshtaki mtu mwingine mbele za Mungu ili yeye apate nafasi. Haleluya. Apate nafasi. Ndivyo ilivyo. Takufundisha pale mbele. Watu leo wako tayari kumchafua mtu ili wao wapate nafasi. Wapate nafasi kwenye moyo wa huyo mtu anayezungumza naye. Haleluya. Sijui kama niko na wewe mpendwa wa Bwana. Nikaandika A, andika twende pamoja. Watu wengi wanapotaka wapate nafasi kwenye moyo wa mtu fulani, mara nyingi Wanaanzisha stori ya kumchafua mtu ili wao waonekane kuwa ni wema na wapate nafasi katika mioyo ya watu. Andika pointi tu ambazo ukidondoka kwenye pointi hiyo andika hapa. Amen. Watu wengi wanapotaka wapate nafasi kwenye mioyo ya watu au kwenye moyo wa mtu fulani, mara nyingi wanaanza au wanaanzisha story ya kumchafua mtu mwingine ili wao waonekane kuwa ni wema na wapate nafasi kwenye mioyo ya watu. Na hapa tutaenda kumtazama mtu mmoja anaitwa Danieli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tutafakari haya maneno. Huenda hata wewe kuna mahali unapitia, kumbe kuna watu wameenda kukuchongeshea kwa huyo bosi wako au kwa wateja wako. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6, anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Haleluya. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kuipiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku katika ukatie usahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Naomba unisikilize. Haleluya. Naomba uwe hapa mpendwa, uwe hapa nikusaidie. Tunaona habari za mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli akawa amepata nafasi katika mji ule, katika ufalme ule kwa Dario. Anasema ilimpendeza mfalme Dario awachague viongozi watakaokuwa katika nchi ile. Wakachaguliwa viongozi 120. Hapo kuna mawaziri, kuna maamiri, kuna nini hapo. Biblia inasema wakateuliwa wengine watatu, ambao watatu hawa Danieli alikuwa miongoni mwao. Akasema ili hawa maamiri wote 120 waje watoe hesabu kwa wale vijana watatu. Haleluya. Sasa wakaona Danieli amepata nafasi na kibali kwenye moyo wa mfalme Dario. Alipopata nafasi, Biblia inasema wakaona no, kwa nini Danieli apate nafasi? Wakakaa wao watu 120 wakasema kwamba ikiwa Danieli amepata nafasi, tutafute sababu ya kumfarakanisha na mfalme. Haleluya. Tutafute mpango wa kumkamata Danieli tukamshtaki kwa mfalme Dario. Biblia inasema wakatafuta sababu, hawakuweza kuiona, kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu katika ufalme wote. Wakatunga sheria wakasema, tumekaa watu wengi, mawaziri, manaibu, viongozi wote, tukasema ndani ya siku 30 asiwepo mtu yoyote atakayeomba kwa Mungu yeyote isipokuwa kwako mfalme Dario. Na inatakiwa ugonge muhuri kabisa kwamba maneno haya yasibadilike, maana mihuri ya Wamedi na Wajemi ilikuwa haibadiliki. Kile ulichosema ndivyo kilivyo. Ndio tafsiri ya ile mihuri. Haleluya kanisa. Mfalme bila kufikiria na kujua kwamba mtego huu umetegewa kwa rafiki yake Danieli, nini kikatokea? Akagonga muhuri pa. Danieli hawajamkamata kwenye sheria za kifalme, wakaenda kumkamata kwa Mungu wake. Biblia inasema kwa sababu tumetafuta habari za Danieli hatujamkamata kwa sheria za kifalme, tukamtegee tanzi kwa Mungu wake. Angalia leo wewe hujategewa tanzi kwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unakuja kuona sasa watu walikaa wakaenda kujisafisha kwa mfalme ili wamchafue Danieli. Wangapi leo wanakaa wanakuchafua wewe ili wao wapate nafasi kwenye mioyo ya watu? Kwa sababu Danieli amepata kibali kwenye moyo wa mfalme Dario. Tayari watu wameshaandamana 120 na sehemu, wameenda kwa mfalme, wanamchafua Danieli kwa mfalme. Imagine na wewe, wangapi wameandamana kukuchafua na kukushusha kwenye nafasi ulio. Yaani mtu anaandaa sababu za uongo, anazipeleka mahali, lengo ni nini? Ni kukuchafua wewe. Na ikiwa wewe hujafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mambo haya kaa ukijua yana kikomo. Wale wote waliopanga sababu hiyo, Danieli alipotoka wale wote waliingizwa kwenye tundu la simba. Kwa hiyo kaa ukijua kama kuna mtu ameenda kukuchafua mahali ili yeye apate nafasi kwa mtu fulani, kaa ukijua mtego aliyekutegea atanasa yeye mwenyewe, shimo alilokuchimbia atatumbukia yeye mwenyewe, kaburi aliloandaa atazikwa yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana nikasema usiingie, kama ni wewe, usiingie kwenye mtego au kwenye laana ya kumsema mtu mwingine ili upate nafasi kwenye moyo wa mtu. Yeye unakaa unamsema mtu mwingine, wewe unamchambua wewe ili wewe upate nafasi. I say, ile nafasi kama ilikuwa sio mpango wa Mungu itakuletea shida. Nakwambia ukweli, itakuletea shida. Kweli yule utafanikiwa kumchafua kweli, lakini nini kinatokea? Wewe utaingia kwenye ile nafasi, hujui yule alikuwa anavumilia mangapi. Kimbembe kinakuja kwako. Umevuruga ndoa fulani, na ndio huko mbele nitakwambia, umevuruga ndoa fulani ili wewe upate nafasi. Hujui kwenye ile ndoa yule mtu alikuwa anavumilia mangapi. Umevuruga ile ndoa, yule mtu amekuja, si ndio? Ameingia. Nini kimetokea?
Amekaa ndani ya siku ya kwanza vile mwezi, anaona mambo ni moto. Yule alikuwa anavumilia. Sasa yule ameshatoka kwenye ndoa, wewe umeingia hapo, nini kinatokea? Mwisho wa siku moto unaanza kuwaka kwako. Unawaza tumbo joto. Hapa kila mmoja afanye ya kwake. Afanye ya kwake wapi wakati wewe ulifarakanisha? Kwa maana chuma hicho. Hakuna anayenielewa. Mwambie mwenzako haya ni ya baadaye. Leo huwezi ukaelewa kwa sababu bado haijakutokea. Lakini ikija kukutokea utasema tu alihubiri. Kanisa, tuko pamoja. Kwa kuna watu wanawajadili watu, wanawachafua watu, lengo wao wapate nafasi kwenye mioyo ya watu fulani. Wapendwa, ni mbaya. Haleluya. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 37. 37 mstari wa 3 mpaka 11. Anasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Mwanzo 37 mstari wa 3, tuko wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Onayo mama. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Namba 11 anasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Naomba niseme na wewe alafu nitakwambia jambo la baraka. Ndugu zake wakamhusudu. Ukiangalia hapa Biblia inasema mwanzo kabisa pale kwamba baba yake Yusufu alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake wote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzee wake. Ndugu zake wakasema haiwezekani. Kwa nini ampende Yusufu na sisi tusipendwe, na ikiwa yeye ni baba yetu? Wakaanza kufanya mpango mbaya kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Kwa sababu mpango mbaya haujaanza kwenye ndoto tu. Mpango mbaya umeanza toka Yusufu anapendwa na nani? Na baba yake Yakobo. Wakaanza kumkalia kikao. Angalia wewe unapendwa na watu wangapi? Angalia leo wangapi wameshaanza kukuchafua kwa watu ili uonekane we mbaya. Sio kama niko na moyo wako nasema nao. Wangapi ambao unawapenda na wanakupenda? Angalia kidudu mtu ametoka alikotoka anaanza kukuchafua wewe mbele za watu ili wewe uonekane ni mbaya. Na amekukalia kikao anakusema vibaya, I swear ataingia yeye kwenye mtego huo katika jina la Yesu. Kabisa. Saa nyingine anayekusema vibaya ndio anakuja kwako, anachukua data zako zote, unamwambia siri yako kila kitu. Anatoka hapo ndio anaenda kusema kwa maadui, anakuchafua. Na kila kitu umeshamwambia. Yaani umemwaga siri zako zote ambao unajua yale yote anakutesa moyoni, umemwaga kwake.
Anachukua, anaenda kukuchafua kule. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanisikia ninachosema. Anaenda kule. Sasa hapa tunaona huyu Yakobo alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake wote, kwa sababu ni mtoto wa uzee. Ndugu zake wakaanza kumkalia vikao, wakitazama namna gani wanaweza kumwangamiza. Siku ya pili anawaambia kwa habari ya ndoto ambayo ameona mwezi, nyota na si ndio? Na nyota, mwezi, jua na nini na nyota, si ndio? Mwezi, jua na nyota, si ndio? Zinamuinamia, si ndio? Nini kimetokea wapendwa? Baba yake akamkemea. Kwa nini alimkemea? Kwa sababu anajua ndoto aliyoota ni ndoto kubwa, alafu pale kuna watu wanamhusudu. Haleluya. Ndio maana anasema baba yake akahifadhi wapi? Moyoni. Bali ndugu zake wakamhusudu Yusufu. Angalia mstari wa 18 na wa 20. Nikuonyeshe kitu hapo. Anasema akamuona toka mbali, wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemlalua, amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaona zitakuwaje ndoto zake. Manake kuna watu ambao wanafanya mipango mibaya bila wewe kujua. Ndugu wa Yusufu wamekaa wanafanya mpango wa kumuua Yusufu, Yusufu hajui. Biblia inasema baba yake alipokaa akamwambia, ndugu zako si wako Shekemu? Nenda kawatazame kama wako salama. Yusufu kachukua njia, anaenda kuangalia ndugu zake ili arudishe habari kwa baba kama wako salama. Anafika ng'ambo, wanamuona, wanasema yule muota ndoto anakuja na tumuue, tuone zitakuwaje ndoto zake. Kwa kuna watu leo, kwa sababu unaendana vizuri na watu fulani, wanakuchafua, wanataka kuua kile kilichopo ndani yako. Yusufu anaenda vizuri na baba yake, wanaivana vizuri na baba yake, tayari ndugu wameshaingiwa roho ya mauaji. Wanasema kwa nini apendwe yeye Yusufu? Yeye kama nani? Baba anamtuma mtoto bila kujua. Mtoto anaenda, ndugu anamuona, anasema bwana muota ndoto yule anakuja, wacha tumuue, tuone zitakuwaje ndoto zake. Aisha, anayetaka kuua kile kilichomo ndani yako afe yeye kwanza, kifo cha kwake kwanza, katika jina la Yesu. Nakwambia ukweli. Tayari wameona huyu malengo yake ni makubwa, mipango yake ni mikubwa, anatamani kuwa mtu fulani, anatamani kufika sehemu fulani, anatamani kuishi namna hii. Wanaanza kuua ndoto zako, maono yako, mipango yako, wanaua, wanakushusha kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Washuke wao, wewe uendelee katika jina la Yesu. Narudia tena, washuke wao, wewe uendelee katika jina la Yesu. Wanaokukalia vikao na kukuchafua, wachafuke wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unaona tayari wameanza kumkalia kikao Yusufu, wanamjadili tumuue, tuone zitakuwaje ndoto zake. Wangapi wanakukalia vikao mama? Ni wengi. Wewe unalala hujui tu. Kuna watu wanakukalia vikao, wanakusema vibaya. Saa nyingine wakamshawishi hata mtoto wako, tuambie siri ya mzazi wako. Mtoto naye bila kujua, mama anamkaga saa 8 kuomba, mama analaga mpaka asubuhi bila kuomba, mama anafanya, wanasema tutaingilia pale, tutatokea pale, tutafanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwambia ukweli, haya jifunze. Kuna watu ambao wanakaa kuona maisha yako hayaendelei, kuona wewe unateketea, unaangamia kila itwapo leo. Nasema hivi, mwezi wa 4 tunatembea na uso wa Mungu, hautateketea, hautaangamia katika jina la Yesu. Mungu atakuwa upande wako. Nakwambia ukweli. Amen. Naomba tuende tukamalize sasa. Namba ngapi tulikuwa hapo?
A, si ndio? Sio huku. Huku. Mfano kazini, nikasema mfano kazini. Si nilikwambia pale watu wengi wanapotaka wapate nafasi kwenye mioyo ya watu, si ndio? Wanakuchafua wewe. Sasa jambo la kwanza, mfano kazini. A yake kazini. Wanatokea watu wanaenda kukusema vibaya kwa bosi, ili wewe wao wapate nini? Nafasi. Wewe uharibiwe, uchafuliwe, wao wapate nafasi. Wanaenda kukushtaki kwa bosi, yule ana hili, yule ana hili, ana hili, ana hili, ana hili, wao wapate nafasi. B yake kwenye biashara, haleluya, wanakufarakanisha na wateja, kwamba wewe uko unauza kama ni genge lako hapo, unauza nyanya chwa chwa, si ndio? Mfanyabiashara mwenzako amekaa hapo yuko hapa na yeye anauza. Akija mteja wa kwanza anambia pale usiende, yeye anatumia uchawi yule.